Asante sana. Kwanza ningependa kuchukua sekunde kadhaa tu kumcongratulate Coach Juma Mgunda kwa kazi nzuri aliyofanya kwa muda mchache, na ni nzuri sana kumwona Mtanzania anapewa kazi kama hii na anafanya vizuri kwa muda mchache. Sisi wote kama mimi hapa coach na inspire kuwa kama yeye. Sometimes we have to give credit where credit is due. Kafanya kazi nzuri, kwa hiyo tunataka tumpongeze. Baada ya hicho tumejiandaa vizuri kwenye mechi, pamoja mabadiliko mengi yamefanyika kwa wakati mfupi. Wachezaji wako tayari. Hii derby day sio wachezaji wanaojua ukubwa wa mechi hii, so ni kama mechi nyingine ya ligi, tunahitaji kitu fulani kwa sababu form yetu imekuwa very poor. Ni hicho tu, lakini kama kuna maswali, it's up to you guys.
Yapo maswali, yapo kali, huwezi kuondoka hapa bila kupigwa swali angalau moja. Nakaribisha maswali matatu na tayari yameshakuwa manne na lile la nne pale nitalipokea kama bonus question. Karibuni.
Naitwa Tadei Cosmas, natokea Sabubu TV. Kari, mchezo uliopita mlipoteza dhidi ya KMC kwa mabao 2-1. Mwenendo wa kikosi chenu, performance inaonekana si ya kuridhisha sana. Kesho mnakwenda kucheza na Simba Sports Club. Tahadhari zipi ambazo mmezichukua na wewe ukiwa unakwenda kusimama kama kaimu kocha mkuu uliongoza Azam kwenye mechi dhidi ya Young Africa mkaenda sare ya 2-2? Nini ambacho mmekiandaa pengine?
Asante, karibu coach.
Okay, mechi zote ngumu, kila mechi ina ugumu wake, especially tumetoka kwenye mabadiliko kama haya, lakini na Yanga nadhani tulipata muda kidogo wa kujiandaa. Sasa hivi kama imeshukiza, lakini hiyo sio excuse. Tunajua ukubwa wa mechi, ni mechi nzuri kwa si walimu, kwa sababu hautumii nguvu sana kwa motivate wachezaji. Wachezaji wenyewe wanajua ukubwa wa game hii for bragging rights, na vile vile pamoja na form yetu, tukiweza kupata kitu kutoka mechi hii itatusogeza, na vile vile inaweza kachukua pointi kutoka kwa wapinzani wetu, kwa hiyo tukawasogelea, tukawa karibu yao. Kwa hiyo ni mechi muhimu, tuko focus na tunaelewa ni vita na inabidi tupambane tu.
Asante kwa majibu mazuri. Swali la pili.
Asante. Naitwa Mhadisi Mafuta kutokea Ayoma TV. Mwalimu Kari, kwanza hongera kwa kupewa nafasi kwa mara nyingine tena kuiongoza Azam FC. Lakini umepokea timu ambayo safu yake ya ulinzi imekuwa ikiruhusu sana magoli. Kwenye mechi 7 imefunga magoli 7, licha kwamba safu ya ushambuliaji imefunga magoli 8 pekee. Unakwenda kukutana na Simba ambayo safu yake ya ushambuliaji pia ni hatari kwenye ufungaji wa magoli. Umejiandaaje? Umeiandaa vipi safu yako ya ulinzi kuhakikisha kwamba wanakwenda na tahadhari kubwa na kukutana na timu ambayo imeruhusu kwenye safu ya ushambuliaji?
Karibu.
Okay, tunaelewa kama on paper namba zinaonyesha kama Simba kafunga zaidi, lakini tunaiamini timu yetu. Tumefanya kila siku tunaifanyia mazoezi na all we can do is keep working mazoezini kujaribu kuwa better. Kwa hiyo whatever happens kitatokea uwanjani, lakini we are ready kupambana, kufight, ikibidi to sacrifice, tuko tayari kusacrifice kwa kila kitu. Hatu focus sana sijui kwa vile Simba hatari sana, tuna focus na sisi wenyewe, tunajielewa tunaweza kudominate vipi mechi hii tukafunga njia zao, na hivyo vitu vingine hatuwezi kuzungumza hapa, tutazungumza na timu yetu. Kwa hiyo vitu vingine ni tusubiri tu siku ya mechi tutaona.
Asante, swali la tatu.
Kocha Kari, kwanza nikupongeze kwa kuwa kocha wa kwanza wa washambuliaji kwenye ligi yetu. Ni jambo jipya kwako kwenye ligi yetu, lakini kwa takwimu za mechi tano za mwisho ambazo wewe ulikuwa sehemu ya benchi la ufundi, safu ya ushambuliaji imefunga magoli mawili peke yake ambayo yamefungwa na Idris Ndongo. Mabao matano, matatu yamefungwa, mawili yamefungwa na mabeki, moja la kiungo. Kazi uliyoifanya bila shaka haijazaa matunda. Unaelekea kwenye mchezo ambao ni muhimu kuweza kufunga bao ili uweze kupata ushindi, kwa sababu hali yenu si nzuri kwa sasa. Nini unakifanya sasa kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa? Lakini pia swali la pili, update ya Wachezaji wako eneo la safu ya ulinzi, kumekuwa na wachezaji wengi ambao wamekosekana kwenye mechi za hivi karibuni kutokana na injuries. Pengine maendeleo yao hadi hivi sasa ni yapi na ni mchezaji yupi ambaye pengine anaweza kukosekana kwenye mchezo wa kesho?
Asante, karibu mwalimu.
Of course kwenye swala la ushambuliaji nasema kila mara vitu hivi vinachukua muda, sio kama kompyuta unaweza kaiprogram hapo ikafanya hivyo. Kwa hiyo lazima upande mbegu, usubiri zianze kuota, ile idea, ile repetition ya kufinish kila siku, that's the only way to improve. Vitu haviko kirahisi rahisi tu, yani mtu kasema okay, leo huyu kocha wa mastreka automatic itazaa magoli. Na magoli sio tu afunge mastreka, magoli tunaangalia more team goals. Of course striker akifunga anasaidia, lakini tukiweza kufunga more team goals, yoyote akifunga kila nini, sisi tuna furaha, tunakuwa kitu kimoja. Swala la defenders, of course yes, tumekuwa na injuries nyingi kwenye backline, lakini I believe tuna cover, tuna squad kubwa, tuna wachezaji karibia 28, tuna squad kubwa za kuweza kucope kwenye hiyo situation. Tumewasajili hao kwa sababu tunawaamini, na ni vile vile ni muda wao. Mtu anapo sometimes inakuwa rahisi kwa mwalimu, mtu anapoumia unampa mtu mwingine nafasi kuonyesha yeye ana uwezo gani. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa wachezaji wasiopata nafasi ku take hiyo opportunity wa prove kwamba wao wana deserve kuanza.
Asante mwalimu, bonus question kwako.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii tena. Naitwa Hamis Kijana, mtangazaji wa TV. Coach, swali langu, Simba ina wachezaji ambao ni hatari muda wote wanapokuwa uwanjani, lakini ukiangalia kikosi chako leo imekuwa nadra sana, hawajazoeana, I mean hawajawahi kukutana. Pengine kuna chochote ambacho umewaambia kwa ajili ya kuweza kuwadhibiti wachezaji hao kuelekea mchezo wenu wa kesho?
Okay, hiyo opinion yako na labda opinion ya waandishi wa habari. Simba wana wachezaji hatari, sasa hiyo opinion yako, lakini na sisi vile vile tuna wachezaji hatari. Maybe sometimes hatupati ile publicity ambayo the majority wanataka kusikia, lakini si tunajiamini kama Simba wanavyojiamini. So Simba wana wachezaji hatari kama unafikiri hivyo, na sisi vile vile tuna wachezaji hatari tena wengi zaidi, ninavyoona mimi mtazamo wangu.
Asante coach, tunakutakia maandalizi mema ya mwisho.